Tuliona waliwaalika viongozi wa dini na watu mbalimbali bila kuwaambia wanaenda kufanya nini Ikulu. Tukaona viongozi wanasimangiwa mpaka michele, wali. Watu wanawasimanga viongozi kwamba leo wameenda kula wali, wameenda kula mchele. Kiasi kwamba siku moja nikasema sasa siku hizi ina maana tukialikwa Ikulu tu tunabeba ndizi kwenye koti na pilipili, vijiko viwili na kiporo, ili angalau uepuke kwamba akitaka kukusimama mwambie no, mimi kama ni chakula nilikuja nacho chakula. Kwa namna ya maumivu tunayoyasikia, wakifanya vizuri tutawapongeza, wakifanya utapeli na usanii kama wanavyofanya sasa, tutawakemea mchana, tutawakemea usiku, tutawakemea jioni, tutawakemea asubuhi, tutawakemea watokapo, tutawakemea waingiapo. Hatutaangalia cheo cha mtu, dini ya mtu, hali yake ya maisha, ili mradi haheshimu katiba, haheshimu sheria tulizojiwekea, huyo ni mkora, bila kujali yuko ofisi gani. Mtu yoyote anayeendesha nchi bila kujali katiba, bila kujali sheria, bila kujali kanuni ni mkora, awe na kitambi, awe mwembamba, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mzee, awe kijana. Nchi inaongozwa kwa katiba. Tajwa kwenye ibara ya 8, yaani mamlaka inatoka kwa umma. Kwa hiyo ukitaka kututafuta tena nyinyi tuwatambue vipi kisheria, soma ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukifungua kwenye ibara ya 8, na ninasema hivi kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihoji Sauti ya Tanzania ni nini? Sauti ya Tanzania ni wananchi, na ibara ya 8(1)(a) inatamka wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kwa hiyo Sauti ya Tanzania ni Watanzania wote bila kujali vyama, dini, hali zao za maisha. Ni ibara ya 8 katika maisha halisi, au ni ibara ya 8 kutoka kwenye makaratasi kwenda kwenye matendo. Vile vile ninamshukuru sana Mungu kwa wadau mbalimbali waliohakikisha demokrasia na utawala bora unaheshimika. Bila wao yawezekana tusingekuwa hapa leo. Kuna watu walitamani kutudhuru, kuna watu walitamani kutuua, kuna watu walitamani kutupa kesi ngumu ili tusiwepo kabisa katika sura ya Tanzania. Sio kwa sababu sisi ni wahalifu, lakini kwa sababu tunahitaji kutaka kutimizwa kwa katiba na sheria tulizojiwekea. Mashirika ya utetezi wa haki za binadamu, mashirika ya utetezi ya watetezi wa haki za binadamu wamefanya kazi kubwa, kwa sababu kuna watu wanasema hawasemi, hawasemi. Mkituona sisi tunasema. Kuna watu wao wana object zao, wana namna tofauti. Kanisa lina namna yake ya kufanya kazi, NGO ina namna yake ya kufanya kazi, CSO zina namna yake ya kufanya kazi, lakini wanafanya kazi. Kwa hiyo tunahitaji kuwatia moyo. Kwa hiyo mkituona sisi tunazungumza, mkituona tunazungumza, sababu kuna watu wanatupa ushauri mbalimbali, bwana hapa umekosea, bwana hapa rekebisha, hapa fanya. Kwa sababu nia yetu ni kujenga taifa hili, nia yetu sio kubomoa. Na ndio maana mara zote niliwaambia watu na nilihoji, huwa ninashangaa mtu anaponitafuta mimi kwa bunduki. Mimi sio mhalifu, mimi nazungumza ukweli, hata kama hawaupendi utabaki kuwa ukweli. Na tunapozungumza ukweli, hatuzungumzi ukweli kwa sababu ya kutafuta cheo au kumuonea mtu au kutafuta maslahi yetu binafsi. I'm just a humble citizen. Mimi ni mwananchi wa kawaida ambaye nimejiwekea mfumo wangu wa maisha, sina expectation nje ya kusimamia uwajibikaji, uwazi na kutaka kila mmoja katika taifa afaidi kwa kadri ya jitihada zake halali. Kwa hiyo tunakemea uwizi, ubadhilifu, uzembe katika kusaini mikataba, kutokuwajibika kwa watu waliopewa dhamana kubwa. Hakuna uwajibikaji, kila mmoja anatafuta tumbo lake mwenyewe. Nani azungumze? Hata kama hatuna uwezo wa kuwapiga, sisi tuna uwezo wa kuzungumza. Wana haki ya Kanyaga, lakini hawana haki ya kutuzuia kulia. Wanaweza wakawa na uwezo wa kutukanyaga, wakawa na uwezo wa kutupiga, lakini wasitupangie namna ya kutoa kilio, kwa sababu kadri tutakavyolia tutalia kwa namna ya maumivu tunayoyasikia. Wakifanya vizuri tutawapongeza, wakifanya utapeli na usanii kama wanavyofanya sasa, tutawakemea mchana, tutawakemea usiku, tutawakemea jioni, tutawakemea asubuhi, tutawakemea watokapo, tutawakemea waingiapo. Hatutaangalia cheo cha mtu, dini ya mtu, hali yake ya maisha, ili mradi haheshimu katiba, haheshimu sheria tulizojiwekea. Huyo ni mkora, bila kujali yuko ofisi gani. Mtu yoyote anayeendesha nchi bila kujali katiba, bila kujali sheria, bila kujali kanuni ni mkora, awe na kitambi, awe mwembamba, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mzee, awe kijana. Nchi inaongozwa kwa katiba. Na niwaambie Watanzania, kwa sababu kuna maneno yamekuwa yakiendelea, hamna imani na serikali. Serikali haiendeshwi kwa imani. Serikali siyo dhehebu. Serikali inaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sera, sheria na kanuni tulizojiwekea na kupitishwa kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo mtu anakuambia hamna imani na serikali yenu au hauna imani na kiongozi fulani, mjibu, mwambie sina imani na mtu yoyote. Ndio maana tumeweka miongozo. Sisi tuna imani na katiba. Na niwaambie Watanzania, kwa sababu kuna maneno yamekuwa yakiendelea, hamna imani na serikali. Serikali haiendeshwi kwa imani. Serikali siyo dhehebu. Serikali inaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sera, sheria na kanuni tulizojiwekea na kupitishwa kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo mtu anakuambia hamna imani na serikali yenu au hauna imani na kiongozi fulani, mjibu, mwambie sina imani na mtu yoyote. Ndio maana tumeweka miongozo. Sisi tuna imani na katiba, tuna imani na sheria. Sheria zetu zina upungufu, lakini sio mbaya kwa namna ambavyo viongozi wetu wanatutenda vibaya. Sheria na katiba hizi hizi ndizo alizotumia kina Nyerere. Sheria hizi hizi alitumia Mzee Mwinyi. Nimekutajia viongozi hao wote wawili, wote utawaona namna walivyokuwa watu wa watu. Nyerere na changamoto zake alijitahidi kulifanya taifa la watu. Mwinyi tunaweza tukamwita ni baba of engagement, yani ni rais ambaye alituonyesha uvumilivu mkubwa sana katika uendeshaji wa taifa na kutuleta pamoja, lakini alitumia katiba hii. Kulikuwa na midahalo mikubwa kwenye vyuo bwana. Saa hizi vyuo vyetu vimekufa, vyuo vikuu ni sehemu za kutoa mapooza tu na watafuta vyeo. Shukrani kwa vyombo vya habari, kwa kweli nawashukuru sana. Specifically mimi nimesema online TVs zitaingia kwenye historia ya ukombozi wa pili wa taifa hili. Vyombo vingi vikubwa vya habari vimesusa, vyenyewe vinapenda kwenda kutoa taarifa mbalimbali, havitoi habari kwa wananchi, vimegeuka wasemaji wa watawala. Havizungumzi masuala ya wananchi, havizungumzi ajenda za wananchi, hazisukumi mbele ajenda za wananchi, ila zinasukuma matamko, vitisho, ubabe na masuala ya watawala. Lakini online TV zimesimama kwenye miguu yake. Ndio maana kwa sasa hakuna Mtanzania anaweza kuanza siku kabla hajapitia online TV kadhaa ili kuweza kupata taarifa. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru. Zipo online kadhaa ambazo lazima tuseme zilifanya kazi kubwa hasa katika kulinda swala la rasilimali za umma. Tuna kama Wakili TV, Watetezi TV, Jamii Forum, The Chanzo, Mwanahalisi Online pamoja na gazeti la Mwanahalisi, Jambo TV, Busokelo TV, Nyikani TV, ambayo tunasema Nyikani ndio alibreak, yani ndio alianza. Yani mimi nakumbuka mara ya kwanza niliita vyombo vya habari, waliponisikia wakaniambia, bwana samahani, tumekusikia lakini hii kazi hatuwezi kuifanya.
Kabisa light, na wahariri wao wakanipigia wakasema, umeongea mambo ya msingi, lakini tunasikitika kwamba hatuwezi kufanya kazi hii, ni ngumu. Lakini Nyikani Online TV walisimama wakasema tufanye kazi ya Watanzania, ili mradi utukani mtu, ugombani na mtu, tupeleke ujumbe kwa Watanzania, tunapeleka hoja, tupeleki matusi. Kwa hiyo Nyikani TV ndio waliyevunja ule wigo. Lakini vile vile mimi niseme ukweli, tusimsahau na Mange Kimambi kwa kazi kubwa aliyofanya kuwaamsha Watanzania kwa mara ya kwanza, kuwatoa katika zile mambo fulani fulani ambayo tuna, kwa sababu Tanzania tunapewaga yale mambo madogo madogo. Alifanya kazi kubwa sana kwa mambo ya kwanza. Tusisahau Maria Space. She is everything. Tunaona watoto wa viongozi wanachofanya sasa hivi, baba zao wakiiba benki wenyewe wanaiba kwenye financial institution, baba zao wakiiba kwenye shambani watoto wanaiba ghala. Lakini huyu sio mtoto aliyezaliwa mitaani, ni mtu ambaye ana fursa, angetaka kukaa ale angekaa kule, lakini is there fighting, speaking, talking for the nation. Ndio vijana tunaotaka tuzungumze kwa ajili ya taifa letu, sio vyeo. Ukitaka ukuu wa wilaya, tuna wilaya ngapi? Hata mkuu wa wilaya akifa kila siku, kuna mtu hapa Yesu atarudi, hutakuwa mkuu wa wilaya. Tuna mikoa mingapi? Lakini tukikazana, tukiwa na sera nzuri, sheria nzuri, taratibu nzuri zinazotuongoza, kila mmoja atafaidika pale anapofanya kazi. Wewe ni mkulima, utafaidika shambani. Haina lazima, haiwezekani nchi nzima tuwe viongozi. Kila mtu anataka kuwa mbunge, kila mtu anataka mkuu wa wilaya, kila mtu anataka. Kwa hiyo nchi nzima imekuwa ni kusanyiko la mabwege ambao ni watu wanaonekana ni hai lakini ni maiti zinazotembea. Ni watu wamekufa katika dhamira, wamekufa katika hisia, wamekufa katika uzalendo. Ni nchi iliyojaa maiti hai. Ndio maana kila unakuona unasikia harufu ya uvundo wa ufisadi, harufu ya matumizi mabaya ya madaraka, harufu ya ukatili, harufu ya extrajudicial killings, harufu ya kutokuwajibika. Hizi ni dalili ya maiti zinazotembea. Watu hawana ile dhamira, hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo niwashukuru vyombo vya habari kwa kazi kubwa walivyofanya, hususan hao niliowataja kipekee, na magazeti kama Mwananchi wamejitahidi sana kubalance habari zao, lakini wengine nawapa changamoto waelewe kwamba nchi hii ni ya Watanzania. Sisi Mungu ametuweka hapa kwa kipindi hiki, ni mawakili wa Watanzania watakaokuja kuishi hapa miaka 500 ijayo. Kwa hiyo inatutakiwa tunapoangalia sera zetu za mazingira na sheria za mazingira ziangalie kizazi kijacho. Unapotaka kuchafua mazingira, fikiri watoto wetu watakuja miaka 200, 300 ijayo. Tunapopanga mipango ya maendeleo, fikiri miaka tutashindana na nani na fursa yetu ni nini. Hatufikiri namna hiyo. Walioko madarakani wanachofikiri ni kumaliza upinzani na kuua wapinzani ikiwezekana. Kama sio kuua upinzani, basi kuwaua wapinzani. Mipango ya serikali inaangalia miaka 5 uchaguzi. Kwa hiyo kote huku ni changamoto, lakini vyombo vya habari ni vipe changamoto. Chukueni wajibu wenu wa kisheria wa kuwahabarisha, wa kutafiti. Nyinyi ndio watu wa data. Hata Herode wapiga ramli waliposhindwa kujua Yesu amezaliwa wapi, waliotegua hicho kitendawili ni scribes, waandishi wa habari. Scribes ni waandishi wa habari, ndio waliotegua kitendawili. Lakini sasa hivi unakuta mwandishi wa habari vitu unajua kabisa kiongozi huyu ni mwizi, kiongozi huyu ni fisadi, kiongozi huyu hana maadili, kiongozi huyu hapendi wananchi. Unafika kwake hata kumsusia tu huwezi, lakini huyu unajua ni mzalendo, unamsusia kwa sababu unajua kuna watu wenye madaraka hawapendi wale. Kwa hiyo tujirekebishe. Ndugu wa Tanzania, tuna hatari kubwa inayozikabili rasilimali na utajiri wetu wa asili tuliopewa na Mungu. Hili ni moja la eneo ninalopenda tuzungumze. Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 kila Mtanganyika alipigwa na butwaa Kutokana na karatasi iliyokuwa ikizunguka au nyaraka iliyokuwa ikizunguka, ambao wengi tuliamini kwamba it's fake, kwa sababu hakuna nchi yenye mwanasheria au yenye wanasheria inaweza ikawa na mkataba wa namna ile. Kwa hiyo wengi tuliamini ni kitu fake, lakini ghafla tukaja kugundua ni kitu halali kwa mujibu wao, na kikapita bungeni katika mazingira ya kutatanisha, bila wananchi kupewa fursa. Tanzania nzima ilitakiwa ikutane Dodoma ndani ya masaa 24, hata masaa 24 nadhani yalikuwa hayafiki, ili iweze kutoa maoni yao, jambo ambalo haliwezekani. Lakini tulipopitia tuliona mazingira ya mkataba ule, na niwakumbushe Watanzania ni maeneo gani katika mkataba ule wa uwekezaji kati ya Tanzania na Dubai. Nasema Dubai, Dubai ile ni kiini macho. Ule Dubai pale iliweka kiini macho, it's just a cover. Ule mkataba kati ya Tanzania na DP World unaohusu bandari za Tanganyika pekee, za Zanzibar wenyewe wanaendelea na utaratibu wao, na bila kueleza kwamba je, mafao sasa kama kuna mafao yanaenda wapi? Haya mafao yanaenda wapi? Yanaenda kutumika na nani? Kwa Watanganyika au na Wazanzibari wanakuwemo? Kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano inaunganisha Tanganyika na Zanzibar, lakini kinachowekwa rehani sasa ni kitu cha Watanganyika tu. Je, Watanganyika wanafaidikaje? Hakuna mtu anayejua mpaka leo, hata bunge halijui. Sana sana ukizungumza mtu anakukazia macho, usizungumze hicho. Ndugu zangu, moja ya mambo tuliokuwa tukiyahoji ni uwezo wa Dubai kwenye mkataba, kwa sababu Dubai ni shirikisho, ni falme zile za Emarati, ni falme mbalimbali. Kwa hiyo Dubai ni kasehemu tu katika ile falme. Kwa hiyo kimataifa Dubai haina utu wa kisheria. Dubai sio nchi yenye utu wa kisheria sovereign, ambayo inaweza ikafaidika na mikataba na haki zinazotolewa na sheria za kimataifa, kwa sababu umoja huu umeundwa na Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Fujairah, Ras na Ras Al Khaimah. Wote hawa ndio wanatengeneza ile United Arab Emirates. Hawa kwa ujumla wao ndio wana kitu kinachoitwa sovereignty, utu wa kisheria. Lakini ukisoma hii huu mkataba wa IGA unagusa rasilimali. Sasa hivi karibuni, kwa nini nalizungumza? Hivi karibuni kuna kitu kipya kimejitokeza. Serikali imewaambia Watanzania eti imesikia maoni yao, imeyazingatia na imeyaingiza kwenye Host Government Agreement HGA. Nadhani hii sheria sijaandika mimi na mke wangu nyumbani, ni sheria yao, ni sheria ya Bunge na katiba ya Tanzania. Kwa hiyo nitawahoji kwa mujibu wa sheria na ninataka wathibitishe.
Anasema hapo Mwabukusi kwamba tutakemea asubuhi, tutakemea mchana, tutakemea jioni. Mtu yeyote ambaye anakupenda, yani anakupenda, ni lazima atakwambia makosa yanayoweza kuleta madhara, na hususani ukishajiita kiongozi, ujue unamiliki watu wengi sana, unamiliki mali za watu, unamiliki uhai wa watu. Kwa hiyo hata maongozi yanatakiwa yawe ya busara sana, kwa sababu unabeba kundi la watu. Mimi kama mtu wa Mungu ninakusudia kusimama na Mungu katika maagizo yoyote yale ambayo ataniambia nisimame, kwa sababu hapa nilipo tayari mtoto wangu alishauawa, mimi mwenyewe tu tayari hapa ni scraper tunayoongea ambayo imebaki tu kutii maagizo ya Mungu na kusubiri kama ni kufa au kuponywa kwa Mungu akiamua kuniponya. Nisome katika Ezekieli sura ya 2 mstari wa 1. Biblia inasema kwamba akaniambia, nasoma Biblia hapo, sio kusema nasoma ni kitabu changu. Biblia inasema kwamba Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya. Ndio jiangaliage mabinti siku hizi wanatongoza, wana nyuso zisizo na haya. Alafu anasema kwamba na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Anasema hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao, kwamba watasikia au hawataki kusikia, sema nao. Na nimeona mtumishi wa Mungu Mbarikiwa vile alivyojaribu kupambana kusimama na kuongea kwamba hawataki kusikia mpaka wamemfunga au wanataka kusikia, vyovyote iwavyo, yeye katimiza agizo ambalo Mungu alimtuma. Unajua, mtu wa Mungu si kama mwanasiasa. Mtu wa Mungu yuko juu ya chochote, ya vyovyote. Kikubwa asivunje sheria. Akivunja sheria anakuwa amevunja agano la Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu anakuwa ametumwa kama mlinzi wa Mungu duniani. Na Mungu alitaka dunia isiwe kama dampo ilivyo sasa. Saizi dunia ni kama dampo. Kwa hiyo Mungu alitamani dunia isiwe hivi. Lakini kwa sababu tu wanadamu akili zao ziko mbali na uso wa Mungu, najikuta anajiamulia chochote wawezacho. Sipendi kabisa, unakuta kuna watu wanajitokeza, nyie ni Chadema, kwa hiyo CCM wameamua kuwafunga kwa sababu nyie ni Chadema. Mpaka unajiuliza unasema, jamani, hivi mtu yeyote akiamua kuunga wema ni tayari anakuwa ameshajiunga na chama hicho? Mtu yeyote, haijalishi atakuwa nani, alimadamu atazungumza kitu chema, huyo ataungwa mkono. Akizungumza kitu kibaya, anatakiwa akemewe, hata kama watatuua. Kama sasa tulivyo hatarini sasa, tunatembea ingawaje, yani tunatembea tumekufa, tuko hivi, tunasimama, tumepoteza malengo yetu kabisa. Tunasimama kwa agizo la Mungu ambalo ametutuma mwanadamu na kutuma, nenda kati ya watu walioasi. Alafu anasema kwamba Ezekiel hiyo 3, ukisoma mstari wa 19 anasema, lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Ikiwa umemwambia mtu huyo acha ubaya, naye hajaacha, ila wewe ulisema, sio uliingia kwenye maombi, sio uliingia kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba tunaingia ili kutaka busara kwa Mungu, kwamba Mungu nipe nguvu za kwenda kuongea hiki kitu. Sasa anasema ikiwa tu umemwambia huyo mtu naye haachi njia zake mbaya, basi roho yako wewe utakuwa umejiokoa. Lakini yule ambaye hujamwambia, hiyo damu nitaitaka mikononi mwako. Wanadamu, msijisahau.